Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Happy Friday, Ijumaa njema kabisa, siku ya Valentine Day. Hii ni Zoomer Online TV, nasi tunakupa hongera kwa kuiona Valentine Day ama siku ya wapendanao. Karibu tena katika stori za kiburudani pamoja na michezo zinazotokea kote ulimwenguni. Sisi kazi yetu ni kukusogezea wewe, kazi yako ni kubonyeza tu neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata information zote za kiburudani pamoja na zile za michezo. Leo tuna ipi ya kimichezo? Katika michezo kubwa zaidi tuna mechi ambazo zinachezwa siku ya kesho Jumamosi ya tarehe 15. Uongozi wa Yanga umesema kuwa mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison hautakuwa mwepesi kutokana na ugumu wa timu ambayo wanakutana nayo. Prison itashuka uwanja wa Taifa kumenyana na Yanga Februari 15 majira ya saa 1 kamili usiku, ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mechi zote mbili msimu huu ilipokutana na Yanga. Mechi ya kwanza ya ligi ilichezwa uwanja wa Samora na Prison ilifungwa bao 1-0 lililofungwa na Patrick. Na mechi ya pili ya kombe la shirikisho ilipigwa uwanja wa Taifa na ilikubali kichapo cha mabao 2-0 yaliyofungwa na Ikpe pamoja na Morrison. Kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa wanatambua uimara wa wapinzani wao, jambo litakalofanya mchezo huo kuwa mgumu. Hapa namnukuu, haitakuwa kazi rahisi na mchezo utakuwa mgumu, ila kikubwa ni maandalizi ambayo tunayafanya na mpaka sasa tupo vizuri. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kutupa sapoti. Mwisho wa kumnukuu. Yanga ipo nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi ikiwa na pointi 38, huku Prison ikiwa nafasi ya 12 ikiwa na pointi 25. Kwingineko, Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, kikosi cha Simba kipo mkoani Iringa kwa sasa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu bara utakaochezwa kesho Februari 15 uwanja wa Samora. Jana kilianza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao huo baada ya kutoka kushinda kwa mabao 3-0 mbele ya Mtibwa Sugar. Vanderbroeck ambaye ni kocha mkuu wa Simba amesema kuwa kikubwa anachotarajia ni kuona wachezaji wake wakipambana kupata pointi 3 za muhimu. Mchezo wa kwanza ulichezwa uwanja wa Uhuru, Simba iliibuka na ushindi wa mabao 4-0. Mpaka sasa Simba wanaongoza ligi wakiwa na pointi 53. Lakini siku hiyo hiyo ya kesho kuna mechi nyingine dhidi ya Azam FC wakicheza na Coastal Union. Sasa hii afisa habari wa Azam FC Jafari Maganga amesema kuwa mashabiki wajitokeze kwa wingi kesho Februari 15 uwanja wa Uhuru kuona burudani kutoka kwa wachezaji wao watakapopambana mbele ya Coastal Union ya Tanga. Maganga amesema kuwa anatambua mchezo utakuwa mgumu, ila watapambana kutoa burudani na kucheza mpira mzuri utakaowapa matokeo. Na mnukuu Maganga anasema, tupo vizuri na morali kwa wachezaji ipo sawa. Kwa sasa tunawaomba mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi kuipa sapoti timu na kuona burudani na matokeo mazuri. Mchezo wetu dhidi ya Coastal Union utakuwa na ushindani mkubwa na mkali, amesema Maganga, mwisho wa kunukuu. Azam FC ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 44 na Coastal Union ipo nafasi ya sita ikiwa na pointi 34. Asante kwa kutizama Zoomer Online TV. Cha muhimu na cha msingi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ni kushukuru sana. Mimi ni Steve Mulaki.